Naam, jazakumullahu khair. Nadhani swala la ndugu yetu umelisikia vizuri. Amezungumza vitu viwili, swala la shirki, akazungumzia swala la riba na akataka njia ya toba gani inaweza ikafanyika kwa makosa hayo. Na alizungumzia masuala ya biashara. Ni kweli kwamba katika biashara shekhe, kuna mitihani mingi sana. Mimi juzi tu nimepigiwa simu na mama mmoja yuko mkoa mwingine, sio hapa. Anafuatilia mada kwenye mitandao ya kijamii. Sema shekhe bwana, mimi na mgahawa. Umeona? Na pembeni yangu hapa amekuja kufungua mtu mwingine mgahawa mzuri kweli kweli. Sasa nilikuwa napika sijui kilo ngapi na nini kuku ngapi, lakini sasa hivi yani hata kilo 5 ukipika zinabaki. Sasa wamenifuata watu wakaniambia, wewe mbona mjinga sana wewe, biashara hazifanyiki hivyo. Hapa leta mganga, leta watu wakufanyie mambo. Umeona? Basi mama kidogo ana tauhidi. Kagoma, kagoma, kakataa, kakataa. Wale vijana wenye kushughulika wakamtafuta mganga kwa njia wanazojua wao, wakamleta kwa gharama zao. Angalia shirki ilivyokuwa na nguvu yani. Wakaja akafanya mambo pale, sijui nini, kuchinja, sijui kufanya nini, matambiko, sijui na hivi. Sasa siku ya pili, yeye amekuja kujua siku ya pili hotelini watu wamejaa, sio kawaida. Yaani hivi vyakula vimepikwa vichache. Ah, vipi hamna chakula hapa? Vipi tafunio gani hapa? Mbona mpiki vitu bwana? Unaona? Sasa wanauliza wale vijana wake, kuna nini hapa imefanyika? Mama, tulikwambia sisi jana tumefanya mambo yetu sisi. Tumewaleta jamaa hapa wamefanya vitu na utaona kinachoendelea mbele. Sasa anasema shekhe, nimeingia kwenye shaka kubwa. Mbona biashara imebadilika? Unaona? Kaambia hapo sasa ndo mtihani. Huo ni mtihani. Kwa sababu ukishaingia shaka kwamba kile kilichofanyika sio shirki, ukakitafutia jina jingine, maana hutoki hapo. Nikamshauri kama bwana, waulize sehemu ambazo zile dawa ziliwekwa, sijui na hivi na hivi na hivi na hivi, wachimbe zote zikachomwe moto. Zisimamie mwenyewe. Na kama sio watu wako wa karibu na nini, wabadilishe, wafukuze kazi kabisa. Kwa sababu hao wanakutakia kuangamia. Mwachie Mwenyezi Mungu biashara yako. Hiyo unapata kilo 5 unapika hiyo hiyo. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa. Na kuhakikishia na ukikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu. Hiyo hoteli iliyofunguliwa jirani kama wanatumia shirki, itafika baadaye itazimika. Na wewe riziki yako hiyo halali Mwenyezi Mungu ataitia baraka, itakutosha wewe, kwa sababu tatizo kubwa ni baraka katika riziki, sio wingi wa pesa. Sisi tunakuwa tuna pesa nyingi lakini hazina baraka, hazitoshi. Kwa sababu gani? Kuna shirki ndani yake. Sasa swala la shirki na riba, riba ni dhambi kubwa tunafahamu, na hakuna udhuru kusema kweli katika riba, kwa sababu wanachuoni wameruhusu mtu kuweza kuchukua riba pale ambapo anaiokoa nafsi yake, yani hana njia nyingine. Yani mtu yuko mahututi anafanyiwa operation, yana operation inategemeana labda malipo yake milioni 5, na asipofanyiwa kwa vipimo vya kidaktari maana yake ndio anakufa na kidunia. Amekwenda kumwambia shekhe, bwana nisaidieni jamani, milioni 5 tarudisha bwana, tutakupa, lakini lazima uweke 2% hapo. Bwana nipe tu, nitafanya nini? Unaelewa eh? Kwa sababu unaokoa maisha ya mtu pale. Na wana vipimo vyao walivyozungumza katika, isipokuwa yule ambaye amelazimika, amedharurika kufanya lile jambo. Lakini mfanya biashara ambaye anataka biashara zake zikue, apate katika ushindani, afanye hivi, hiyo sio dharura kabisa. Hiyo dharura hairuhusiwi mtu kuchukua riba, ni madhambi na ni makosa makubwa. Riba zingine zile riba za mabenki ambazo umefungua akaunti ya savings tuseme. Sisi akaunti za benki za Kiislamu kama Iringa hakuna. Sasa hivi ndio wameanzisha CRDB Islamic Window. Umefungua, umeweka pesa pale savings, kuna hela zinaongezeka, huna njia nyingine ya kufanya. Wanachuoni wanakushauri zile fedha usiziache, zile za riba zile, sababu unazijua zimeingia kiasi fulani, na wanakuonyesha katika mahesabu, katika yani statement inaonyesha kabisa hii hela yako utumie kuongezea shilingi ngapi kama riba kwa faida ya hela ulizoweka. Ichukue ile pesa igawie kwa maskini bila kutarajia thawabu, kama vile uchafu unaotupa kwenye pipa la takataka. Sawa eh? Hizo ni kauli za baadhi ya wanachuoni wamezungumza hivyo. Kwa sababu gani?
Ukiacha ile hela kwenye benki unaifaidisha tena benki ya riba. Sasa mimi sitaki hela sasa, shukran bana, unaichukua unaingiza tena unaizungushia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unakuwa umeisaidia benki ya riba. Ukiichukua uipeleke kwa maskini, wewe upate thawabu, kwa sababu sio hela zako, ni pesa za haramu, lakini zinamsaidia mtu. Sisi tumeelewana? Sasa hii ni fatwa za wanachuoni wakubwa wamezungumza hivyo. Swala la kukopa kwa riba kwa wafanyabiashara hili katika Uislamu haliruhusiwi. Ndio maana unataka uende ukafanye muamala na benki za Kiislamu, ukakope Dar es Salaam, fungua account kwenye Amana Bank, fungua account kwenye NBC Islamic Window, fungua account sasa hivi CRDB Islamic Window. Kuna njia zao wanaweza kukopesha. Kile unachokirudisha cha ziada sio riba. Wanakuingiza katika bidhaa za Kiislamu zinaitwa mathalan mudharaba, sawa. Unataka kununua kitu, wao wanakununulia, sio wewe, hawakupi pesa, wao wanakununulia, lakini wanaongeza bei unapokuwa unairudisha. Kwa hiyo hiyo haingii katika riba, hiyo inaingia katika bidhaa zingine za Kiislamu zinazokubalika. Sasa swali lako la pili, fanye nini? Allah ametuwekea wazi katika surati Al-Furqan. Mtu atakayeingia katika makosa ya zina, shirki, kuua nafsi ambaye Mwenyezi Mungu ameiharamisha, sawa, anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Na ukitubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli inakuwa ina masharti matatu na inakuwa manne wakati mwingine. Sharti la kwanza, juta, jutia lile jambo. Wewe umezungumzia sasa hivi mimi najuta sana. Hiyo ni sharti la kwanza la toba. Nimejuta. Sasa najuta lakini naendelea kufanya, nitafanya nini? Hujavuka. Jambo la ukishajuta, wanasema aliqla, kujingoa. Imetumika neno kujingoa, yaani unapongoa mti unangoa na mizizi, sio unaukata. Kujingoa katika lile jambo la uliokuwa ukilifanya, yaani kujitoa na mizizi yake yote, kutojihusisha kabisa na riba. Kuahidi kwamba hutorudia tena kufanya lile jambo la riba. Na sharti la nne, ilikuwa sharti la nne, kama kuna dhulma umemfanyia mtu katika sharti za toba, unatakiwa yule mtu akusamehe au mrudishie haki yake. Hili ni sharti ambazo zinahusiana na haki ya binadamu, sio haki ya Mwenyezi Mungu. Hizi sharti zingine tatu ni haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ya kwanza, juta. Pili, jitoe katika, hata kama ni biashara ile, achana nayo, kama ni lazima ikuletee riba, achana nayo, tafuta chanzo kingine cha mapato. Lakini ya nne, kuahidi ndani ya nafsi yako na kwa Mwenyezi Mungu, sintorudia tena makosa haya ambayo nimeyafanya. Pale umeshatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote, na ukiwa na bahati anageuza madhambi yote uliyofanya nyuma yakawa ni mema, lakini kwa sharti illa man amana wa amila salihan, atakayemwamini Mwenyezi Mungu na kuanzia hapo akakithirisha man taba wa amana wa amila salihan. Hiyo ni Surat Al-Furqan. Atakayetubia, umetubia tayari masharti manne. Wa amana, kamwamini Mwenyezi Mungu kikweli, wa amila salihan, ukakithirisha mambo ya kheri, sadaka nini, yani kunufaisha watu wengine na mambo ya kheri. Ina maana Mwenyezi Mungu anabadilisha madhambi yako uliokuwa umeyafanya yanakuwa ni thawabu kwako wewe. Sijui kama nimeeleweka katika hilo. Allah atufanyie wepesi inshallah.